Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi shirafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea na silsila za darsa zetu hizi, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie hizi darsa tunazozitoa ziwe ni zenye mafanikio na watu wazifanyie kazi, na pia ukipata darsa hizi mpe faida na mwenzako. Kama mimi nilivyotoa sadaka kwako wewe, basi na wewe pia toa sadaka kwa wenzako. Usisahau kusubscribe hapo chini pamoja na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata darsa zangu. Watukufu wa Kiislamu, leo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kutupa afya na tutaelezea Suratul Ahzab, sura ya makundi au sura ya vyama. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qari'ul ahzab yud'a fi malakutillah ashkur. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayesoma Suratul Ahzab mara moja, ukasoma mwanzo mpaka mwisho mara moja, basi siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuita katika ufalme wake. Ufalme wa Allah siku ya Kiyama hakuna mtu atakayeupata isipokuwa mtu mwenye mazingatio na mtu mwenye ibra na mtu aliyekuwa mcha Mungu, ndiyo atakayepata ufalme wa Allah siku ya Kiyama. Lakini wewe ukiisoma Suratul Ahzab tu mara moja tu hapo ulipo au nyumbani kwako ukasoma Suratul Ahzab, basi siku ya Kiyama Allah atakuita katika ufalme wake. Atakwambia yeye fulani, njoo katika ufalme wangu, njoo katika malakutillah, ili na wewe upate radhi zangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukisoma Suratul Ahzab, basi siku ya Kiyama Allah atakuita katika ufalme wake na utakuwa miongoni mwa waja wa peponi kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia kitabu chake chapa kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya kitabu hichi hapa kinaitwa Ad-Duru Nadhimatu fi Khawasil Qur'ani Al-Azima. Hichi kitabu ni kizuri, kinaelezea sura badala ya sura, na mimi ndio maana nikaona nikutafsirieni ili na nyie mpate faida kwa lugha ya Kiswahili. Na mimi sadaka yangu tunakuombeni mnaombe dua, na pia usiache kusubscribe hapo chini ili uzidi kupata faida kubwa kama hizi. Suratul Ahzab ukiisoma mara moja tu, siku ya Kiyama Allah anakuita katika malakutillah, katika riziki, katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika pati inayokuja, tuangalie ni kipi kinachofuata, ni kipi Mtume katuandalia sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.